Wacha niongelee kidogo mambo ya, wacha nataka niongelee mambo ya femicide. Kweli hizi masiku ambazo zimepita hapa nyuma kumekuwa na kesi za femicide ambazo zimekuwa Kenya hii, na mimi nikijaribu kuangalia, most of it tuwezi sema per se ni issues to do with crime. Mimi nadhani kuna baadhi ya watu ambao wamekuja kunyemelea, ni kama wanaona our sisters are a weak point, lakini nadhani nataka niombe serikali pia wachunguze kwa makini, why is this happening? Ni kwa sababu ukiangalia cases ni karibu kila wiki kuna several cases across the country, na tuangalie vizuri ni shida iko upande gani kabisa, ndio tuweze kuadvise dada zetu na wanafunzi wetu, especially the ladies ambao wako the girls who are in school, colleges na hizo colleges zingine, ya kwamba this is how we should live as a country and especially as ladies in Kenya. Hizi cases, it is very painful kupoteza maisha ya mtu ambaye umejua mlikuwa na yeye, hakuwa mgonjwa, alafu all of a sudden ana disappear. Within a few weeks tunasikia mwili ilipatikana, na ukiangalia vizuri, ukisikia reports ambazo zimetolewa, kulikuwa maybe na cases ya torture, mtu maybe alinyongwa, mtu maybe amepigwa mpaka akauawa, na hatujui. Hata mimi kwa wakati fulani nilikuwa na wasiwasi nikishindwa, why is it happening that way? Lakini mimi nadhani serikali ikichunguza through DCI, kwa sababu I know the government has, serikali iko na mkono mrefu na iko na equipments, I think iko na structures ambayo tunaweza jua exactly what is happening. Na mimi ningependa director DCI, Director of Criminal Investigation, just to come out clear and tell us what has really happened, because hizi cases zote haziwezi kuwa zinaenda tu, zinakuja zina happen na hatujui per se what is really happening. Tunasikia tu kuna mambo yamefanyika hapa, kuna mambo yamefanyika hapa, kuna mambo, na hakuna statement imekuja out very clear ya kutuambia hizi cases zote. I remember, I think last week Director of Criminal Investigation alisema ya kwamba this is not related to crime. It is not, this is something different. So mimi ningetaka akuja elaborate further ya kwamba okay, it is not crime, lakini nini imefanyika? Kwa sababu tunapoteza watu, tunapoteza madada zetu wale ambao wako college, tunapoteza madada zetu wale ambao wanafanya kazi, especially in big cities, hata huku mashinani. If we are not very careful, it will reach huku mashinani, na kupoteza mtu mmoja umepoteza, we've really lost a very big person in the community. Especially mimi I remember when we were in school, they used to tell our girls, our sisters, that when you educate a man, you educate an individual, but when you educate a girl, you educate a community. Sasa mimi naangalia kama tunaanza kupoteza hawa, then where is our community going? Mimi tu ningeomba DCI, let them come very clear na watuambie what is really happening to our sisters and especially the girls who are in college, what is really happening to them, kwa sababu kupoteza hawa watu, venye nimesema, it's a very big blow to us, and as a country we are really losing